Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kila mtu anasema kwamba baba ni baba na mtoto ni mtoto. E bana, WCB ataendelea kuwa baba juu ya maisha ya mtu mzima Harmonize. Kumbuka kabisa kwamba Harmonize aliondoka ilikuwa ni Septemba 2019 katika record label ambayo ilimtoa, na si record label nyingine, record label ya WCB Wasafi ambayo ilimshika mkono toka mwaka 2014, ikawa ina brandi taratibu, ikamweka katika ramani ya muziki wa Bongo Tanzania mpaka kila mtu akawa amemfahamu mtu mzima Harmonize. Lakini this time around tunafahamu kabisa kwamba Harmonize yuko nje ya mipaka ya WCB na anafanya kazi zake chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo anaisimamia kama yeye ndo CEO pale Konde Music Worldwide. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi wameweza kuona mbali na kusema au vitu ambavyo vimeweza ku happen juu ya Harmonize this time around, inaonekana ile pumzi ya Harmonize ambayo ilitoka na WCB imeanza kumwishia na sasa hivi anaemea mipira. Na nataka nikusogezee na kitu ambacho kimeweza ku happen ambacho kinaonyesha kwamba Harmonize this time around anaemea mipira, afu utaweza kuniprove kama nitakuwa nimekosea kwenye comment section. Harmonize ikumbukwe, baada ya kuondoka katika record label WCB Wasafi aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Uno. Uno iliweza kufanya vizuri kabisa na ilifikisha 1 million viewers ndani ya masaa 13, kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu ni kwamba Harmonize baada ya kuwa ameachia Uno ikawa imefanya vizuri, ngoma zake nyingine ambazo amekuja kuziachia ngoma mbili tatu, baada ya kuachia Uno alikuja kaachia ngoma ambayo inafahamika kama Kushoto Kulia. Kushoto Kulia iliweza kuingia namba 1 trending, iliweza kupata viewers nyingi, lakini zilikuwa zinalegalega kidogo, lakini alivyokuja Kushoto Kulia na Hujanikomoa ni ngoma ambazo zimechelewa kupata views nyingi au kupata 1 million views katika mtandao wa YouTube. Lakini baadaye tunafahamu kabisa kwamba juzi Harmonize ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Mama, na ngoma hiyo ni inspiration song, na umekuwa ni mwendelezo wa Harmonize kuachia inspiration song tofauti tofauti kama ambavyo aliachia Matatizo siku za nyuma, aliachia ngoma inafahamika kama Sina, aliachia ngoma inspiration song ambayo inafahamika kama Hatarudi. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akiachia inspiration song tofauti tofauti, aliachia inspiration song ambayo inafahamika kama Never Give Up, ngoma ambayo bado mpaka sasa hivi inafanya vizuri kabisa. Sasa ameachia tena ngoma inafahamika kama Mama, moja kati ya inspiration song ambazo zinapatikana katika albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo aliachia siku ya tarehe 14 Machi 2020. Baada ya kuwa ameachia video ya Mama, mpaka leo imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube na ndio ina viewers 457,000, kitu ambacho kimewapa utofauti mashabiki, tofauti na wale wasanii ambao wako WCB Wasafi. Namwongelea mtu kama Rayvanny Vanny Boy, ambapo ngoma ina siku moja lakini imeweza kufikisha 1 million viewers, kitu ambacho ni kikubwa kabisa ukilinganisha na kwa upande wa Harmonize, siku ngoma inamaliza siku mbili bado ina viewers 457,000, kitu ambacho kimeweza kuwapa utofauti mashabiki wa Harmonize. Lakini upande mwingine wanasema kwamba Harmonize baada ya kuondoka katika lebo ya WCB Wasafi ni msanii ambaye anafanya poa tu kama alivyokuwa katika lebo hiyo, kutokana kwamba amepata mafanikio makubwa. Amekuwa ni msanii ambaye ameamua kujitegemea na ni msanii ambaye ameamua kufanya launching kubwa ya album, kitu ambacho hakijawahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, uzinduzi ambao alifanya mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo kuna pande mbili ambazo zinakuwa zinabishana, wengine wanasema kwamba Harmonize hawezi baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, kwamba WCB Wasafi ndio alikuwa kile kitu kwa Harmonize. Kuna upande mwingine wanasema kwamba Harmonize anajiweza na anafanya poa. Kwa hiyo mimi nachotegemea, nategemea kwamba utaweza kunidondeshea maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma katika channel yetu, ili tuwe tunazidi kukuletea updates zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom.